Kwa hiyo ndugu zangu, ni swala la kushukuru Mungu. Ninawaomba mlioteuliwa kwenda kusimamia shule ya msingi Mayuya, katoweni ushirikiano kwa walimu na muwe ni daraja linalounganisha kati ya wazazi na shule. Msiende kuwa kitu cha kuwafanya walimu wasifanye kazi, na msiende kuwa kitu cha kuwafanya wazazi waumizwe. Simameni muhakikishe taratibu za shule zinafuatwa, lakini na wazazi wanaheshimiwa. Wasikilizwe wazazi pale anapokuwa na changamoto. Wasikilizwe wazazi pale anapotoa taarifa juu ya mwanae. Na muwasikilize wazazi wanaposema rasilimali zetu za shule zinaibiwa au zinaharibiwa. Nyinyi mchukue hatua haraka. Msiwe watu wa kukaa kimya wakati mnajua kabisa hizi ni rasilimali za shule. Mnafahamu hii shule ilikuwa na changamoto. Hata nikitaka kusema sana hawa wazazi msiwaone hata kuja kusema wanataka mabadiliko ya uongozi wa kamati ya shule, ni kwa sababu kuna changamoto ambazo wao kama wamiliki wa shule hii walikuwa naona ni tatizo, lakini utekelezaji wake ulikuwa ni sifuri. Na mimi nasimama kwa ajili ya wananchi, mwenyekiti wa wazazi na wale wajumbe. Mimi siku zote ukiona mtu ananichukia, fuatilia. Yaani ukifuatilia kwa undani utakuta kuna eneo nimeshapita naye. Mimi nilipewa kura hizi bila rushwa, kama ambavyo nyinyi hapa leo mmepewa kura bila rushwa. Si tumewapa kura bila rushwa hawa? Sasa simameni kama mimi ninavyosimama. Mimi sio rafiki norobise mwana wa Mwasengi. Kiukweli nikiona taratibu zinapindishwa siko tayari. Wanafahamu, hata uwe sijui nani wa wilaya wanafahamu. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu kazi za kupigiwa kura hizi zina muda wake. Ni vizuri ukatoka kwenye hizi nafasi ukiwa unaongewa vizuri na wengi. Usitegemee kusema vizuri na wote, mwenyekiti. Kwa sababu ndio maana umeona hata idadi ya kura kuna wengine hawakukupa kura. Maana yake hawakuwa na imani na wewe. Watumikie vizuri sasa walio wengi waliokupa nini? Kura.
Mheshimiwa Diwani, je? Safi. Safi sana kwa kweli. Tuko hapa ndio maana anapoongea ananadi chama lazima asemee chama, si ndio? Hata tulipokaa hapa tunatekeleza ilani za nini? Hii miongozo yote, taratibu zote zinazohusiana na elimu zipo katika ilani za chama. Ndio maana katika ugombea kwao hawawezi wakaongea vingine wakaacha swala la elimu, si ndio? Tunaona mama yetu Samia anavyoshusha madarasa kule sekondari, hata huku msingi yanafanyeje? Yanakuja, manake bado anaendelea kutekeleza nini? Ilani. Na sisi mliotuweka hapa hatutakiangusha chama, tutaendelea kukilinda, tutaendelea kukitunza, tutaendelea kukiimarisha kupitia maongezi yetu sisi na nyie. Tunashauriana hapa tutengeneze nini, hapa tufanye kitu gani, ili mradi tusirudi nyuma. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni ule umoja. Tunachotakiwa ni tuweze kushikamana katika kutenda nini? Kazi. Usiangalie tu kuona kuna mwalimu mkuu pale, mwalimu mkuu ana mambo mengi. Mwalimu mkuu naye mara familia imemwangalia, mwalimu mkuu na madarasa yamemwangalia, vipindi vimemwangalia, mambo ni mengi. Kwa hiyo usije ukamrundikia mzigo ukajua tayari yeye pale anafaa. Ndio maana tunaambiwa kidole kimoja hakivunji nini? Chawa. Nashukuru sasa hivi tumeshakuwa vidole 9 ambavyo ni vidole vipya. Hakuna kidole kikuukuu hata kimoja. Nina imani hao chawa tunakwenda kuwavunja vizuri na hatimaye tunaenda kupiga hatua mpya katika shule yetu ya msingi Mayuya. Mayuya safi.
Wana Mayuya nawashukuru sana kwa kunichagua kuwa mwenyekiti wa kamati ya shule, na sitawaangusha wana Mayuya. Naomba walimu tushirikiane, tusije kwamba tuvurugane ili kusudi kwamba mimi nimekuja mwenyekiti mpya halafu tuvurugane. Mimi hilo silitaki. Nataka tushikamane, tuijenge Mayuya, tuijenge shule yetu, tupate ufaulu mzuri kwa wanafunzi wetu na Mayuya izidi kusonga mbele. Mimi nimechaguliwa, sio kwamba mimi ni mzuri sana. Hapana. Ina maana mnachoangalia ni ufanyaji kazi. Ukiwa mzuri ndio mtashangilia. Lakini kwa sasa hivi bado hamjaona utendea kazi wangu kwamba ni mzuri, bado hamjaniona kwamba Kandara ni mzuri kiasi gani. Mimi naomba tu wana Mayuya Mniunge mkono, shule yetu tuipeleke mbele. Asanteni sana kwa kunipa kura zenu.
Tulikuwa na kiu sana ya kupata viongozi hawa kwa sababu muda wake ulikuwa umeisha. Hatimaye tumeweza kumpata mheshimiwa mwenyekiti. Mimi mheshimiwa mwenyekiti ninakutambua vizuri. Naamini utaenda kufanya kazi nzuri na Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya shule. Asante ndugu wazazi, naomba tu tumtumie vizuri mwalimu wetu mkuu. Mwalimu mkuu wetu, niwaambie wazazi, ni mwalimu mzuri sana. Tukimtumia vizuri, naamini wataenda kushirikiana vizuri na mheshimiwa mwenyekiti tuliyempata kwa leo, watashirikiana kwa wema zaidi. Pia na mimi nimpongeze mheshimiwa diwani kwa kusema ukweli, kata yetu ilikuwa ni kata ambayo haina mfano mzuri. Leo hii tunajivunia kata yetu. Mayuya tulikuwa tumesahaulika, hata nyinyi mnajua wazazi wenzangu, tulikuwa hatuna barabara, umeme ilikuwa ni changamoto, maji wengine walikuwa wanasema yani hayawezi kufika Mayuya, lakini leo hii tunakunywa maji safi na salama.
Shirikiana hapa na walimu wenzetu. Tunaomba ushirikiano pia kwa wazazi. Mkija kuita wazazi kuja kushirikiana na walimu hapa, labda kuna kitu kilichowachanganya au kikao cha kuja kujadili mambo fulani yanayopatikana hapa, tunatakiwa tuwe tunakuja kwa wingi, sio kwamba mnakuja wachache, mnakuja kuyapitisha, mkifika kule tena wanaanza kulalamika. Jamani, tunatakiwa tukae kabisa, tusimamie shule yetu, tuungane pamoja na wananchi.
Wazazi wenzangu, ndugu zangu, leo tulikuwa na uchaguzi, tumefanya vizuri sana. Lengo kuu ilikuwa ni kupata mwenyekiti atakayesimama katika shule yetu hii, shule ya msingi Mayuya, lakini asiwe mzigo kwa walimu, asiwe mzigo kwa wazazi. Kwa hiyo sasa tumempata vizuri sana mwenyekiti wetu kwa kumpendekeza kutoka mioyoni mwetu. Kwa hiyo na yeye atafanya kazi kama jinsi tulivyomtuma kuja kushirikiana na walimu pamoja na wazazi. Na pia nimshukuru tu Mheshimiwa Diwani, kweli umeongea mazuri. Unafanya kazi vizuri, unatetea katika kata hii ya Tabaruka pamoja na viunga vyake, vitongoji, vijiji vyote. Tunakushukuru sana, asante.